Juzi nimemsikia makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo akiongea, alikuwa kanda ya Ziwa, anatuhumu viongozi wa dini, akimtuhumu Askofu Shoo. Kosa la Askofu Shoo ni kusema kwamba Samia mitano tena, anamdhalilisha kwenye jukwaa. Hili ni jambo la kulaani. Na hizo milioni 150 anazomtuhumu nazo, aliyeziomba kwenye harambee ya kanisa hilo ni mwenyekiti wake Freeman Mbowe. Yaani Freeman Mbowe kamuomba Mama Samia, naomba uchangie. Mama Samia kachangia milioni 150, alafu huyu ndugu yetu Lissu anaanza kumtuhumu Dr. Shoo. Ni jambo la kukemea kama sisi kama taifa, pale ambapo sisi wanasiasa tunapoanza kuwashambulia viongozi wa dini. Tusiruhusu utamaduni wa kutweza na kudhalilisha viongozi wa dini katika taifa letu. Tweza mwanasiasa mwenzio, mtuhumu mwanasiasa mwenzio, lakini ni wajibu wetu kama taifa kuwalinda viongozi wetu wa dini, kwa sababu mchango wao kwa taifa letu ni mkubwa mno. Na kiongozi sisi CCM, na niwaombe wana CCM, kwani mara ngapi viongozi wa dini wanatupinga Chama cha Mapinduzi? Kwa nini hatuwatwezi na kuwadhalilisha? Kwa sababu sio utamaduni wa chama hiki. Tutofautiane, na mimi nataka niwahamasishe viongozi wa dini, msisite kutukosoa na kutuunga mkono pale mnapokubaliana na jambo, kwa kuhofia tu kwamba kuna mwanasiasa atakushambulia jukwaani. Ni jambo la udhalilishaji na ni jambo la kukemea kama taifa. Kiongozi yoyote wa dini ana haki ya kutoa maoni yake kwa uhuru wake. Tusiuruhusu huu utamaduni kujengeka katika taifa letu. Leo wakifanya harambee viongozi wa dini hapa Kanyenye, halafu mtu akaenda kuchangia, halafu kiongozi wa dini akafurahishwa na kiongozi huyo kwamba huyu kiongozi anatufaa, basi aonekane amenunuliwa kwa sababu ya harambee ama mchango uliofanyika. Hili ni jambo la kukemea, na mimi nataraji Chama cha Demokrasia na Maendeleo kitajitenga na kauli ya Lissu aliyoitoa dhidi ya viongozi wa dini kuwa wananunuliwa. Ni lazima taasisi hizi tunazozijenga kama nchi zisiguse na kutikisa mihimili ambayo ndiyo taifa hili limesimamia. Na mimi niendelee kuwatia moyo viongozi wa dini wote, wana haki ya kutoa maoni yao na wana haki ya kuwaomba michango waumini wa dini zao na wasiokuwa wa dini zao, kwa sababu kazi wanayoifanya katika jamii ni kazi ya kumtumikia Mungu na ni kazi ya kitume. Na sisi wa Tanzania hili jambo hatutakiwi kuliruhusu kabisa.